Kuna mwingine anasema no, ninachagua university kwa sababu ya work placement. Kuna university sio kwa sababu ya ufundishaji, but because of work placement. There are some of the university ranking are not top 10 ranking, but 90% ya graduate wao straight wanakwenda kwenye job placement. Halafu na hata international students wanapangiwa work placement. So it's fine. It's fine. Wewe ndio unataka hivyo. It's not about number one. It's about my future. It's about my future. Lakini kuna mwingine anasema no, that's not my reason. For me, I look affordable. That's all. It's just affordability. Bas, affordability. Pricing. We can manage to invest not more than $4,000 US total cost. Accommodation, visa, admission, agency fee, school fees, health insurance, transport, and everything. Not more than $4,000 US. As long as the university iko accredited. Bas. Ninataka affordable lakini katika chuo kinachotambulika. Naishia hapo. Naishia hapo. Affordable katika chuo kinachotambulika, kwa sababu mimi na familia yangu bado tunao wadogo zetu wengine wanasoma. Tunataka chuo ambacho ni affordable. Kuna mwanafunzi anaweza kujibu kwa visa counselor, nimechoose this university kwa sababu it is affordable. Within $3,000 US nina cover everything, and my parents and my sponsor wana uwezo wa kunifacilitate. So no issue. Wewe utachukua ipi? Sasa najaribu kutaja reason mbalimbali kwa maana moja tu. Usije ukafika pale embassy. Sasa unako kakaratasi kakulogejea. Umeelewa? Tumezoea buti sometimes, eh? Hizi zote nilizoongea ushazikopi. Ziko sehemu. Sasa swali linakuja. Why you choose this university? You take your paper. One. This. Two. My friend, inaweza kuwa visa refusal vile vile. Kwa sababu you cook the answer. I just want you to understand. Na sijasema uende ukamention point 18. Angalia pointi mbili tatu zinazokuja kichwani ili mradi be aware kwa nini umechagua hicho chuo. Sijui kama tunaelewana? Maana yake hii inayoitwa hii kama hatujaizoea competent base ni shida, eh? Unatakiwa uwe nao kichwani, eh? Uwe nao kichwani. Maana yake anaweza visa counselor akakwambia, hey, where did you get those points? It look like there are many. Ni nyingi na unacheka cheka. A special training from Global Education League. A special training from atakutumbua Clavano. Ndugu yangu, umenielewa? Usimention zote, tatu tu zinamtosha kabisa. Wadogo zangu, tunaelewana? Kwa hiyo maswali yamenisababisha niwaambie mje ili tujipange.